Jotieli, nakufuata wewe, nakufuata Rehema, nakufuata. Unajua hizi shuhuda hizi lazima Yesu apate heshima yake, ndugu zangu. Yeah. Unasema tena samani, unaitwa nani tena?
Saumu.
Saumu, ulinisimulia kabla ya maombi ulikuwa una faint, yaani kama unazimia fulani, sio?
Ndiyo,
Hilo tatizo nalo ulikuwa nalo kwa muda gani?
zaidi ya miaka 10.
Mazingira gani yaliyokuwa yanakufanya una faint?
Nilikuwa tu kama akili zinaruka,
Kama akili hivi zinaruka,
nakuwa naongea mwenyewe, nacheka mwenyewe, naimba nyimbo za ajabu,
unacheka mwenyewe, unaimba mwenyewe nyimbo za ajabu.
nakula nywele mbele za watu.
Ulikuwa unachomoa hizo nywele zote kichwani unakula.
Ndiyo,
Tatizo hilo limekuwepo kwa muda gani?
na miaka zaidi ya 10.
Baada ya maombi juzi mpaka leo umekula tena nywele?
Hapana.
Yesu anakuthamini, Yesu anakupenda, alikufia msalabani. Haya magumu yanaendelea kwenye maisha yako, hayo sio sehemu ya maisha yako. Lazima utoke kwenye hiyo hali, lazima uvuke kwenye hiyo hali.
Lazima
Sasa nataka nifanyie darasa moja fupi, nisikize kwa makini. Nataka tufungue Biblia pamoja na wewe, Ayubu sura ile ya 14. Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza, na Ayubu yuko nyuma ya Zaburi, na mstari wa 5. Ayubu 14 mstari wa kwanza alafu mstari wa 5. Jesus. Kama umefika sema Jesus. Mstari wa 5 na wa kwanza. Sasa tuanze wa kwanza. Nafikiri nikisoma mkanifuata itakuwa baraka sana. Amen. Nifuate nyuma. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Twende mstari wa 5. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita.
Tena nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Maandiko haya yanamzungumzia mwanadamu, yanamzungumzia Mungu alichokifanya kumwelekea mwanadamu. Jamani, haleluya. Na tunaona moja ya jambo Mungu alolifanya kumwelekea mwanadamu, amemcholea mpaka. Mwanadamu hawezi kuvuka. Si tumesoma? Nataka utangulizi wangu wa darasa langu la leo linaitwa kuvuka mipaka. Tusome wote maneno hayo, kuvuka mipaka. Sijakusikia. Sijasikia bado. Tena leo kwenye darasa langu nataka kila mmoja wetu aliyehudhuria ibada hii na yule anayetufuatilia moja kwa moja kwa njia ya television duniani kote, tutakapomaliza ibada hii, mipaka yoyote iliyoko kwenye maisha yake itakuwa imeondolewa. Itakuwa imeondolewa. Kama haitakuwa imeondolewa, itakuwa imepanuliwa. Jamani, haleluya. Hebu sema leo kwa jina la Yesu, mipaka yangu leo itaondolewa. Kama haitaondolewa, leo itapanuliwa. Napanua mipaka leo. Mipaka ipanuke leo kwa jina la Yesu Kristo. Darasa langu kupanua mipaka. Baadaye pale nitaunganisha nguvu ya Roho Mtakatifu, tutawatafuta waliokucholea mipaka. Umenipata eh? Kwa hiyo nataka kufanya utangulizi kupitia kitabu cha Ayubu, alafu twende kazini. Kitabu cha Ayubu kimepewa jina la aliyemhusika mkuu, mtu mwenye haki mbele za Mungu na aliyekuwa tajiri sana. Jina Ayubu maana yake yule anayemrudia Mungu daima. Ndio maana ya jina la Ayubu. Ayubu, jina hilo maana yake yule anayemrudia Mungu daima, ndio anaitwa Ayubu. Kwa hiyo unaweza kuelewa maana ya Ayubu ni nini? Yule anayemrudia Mungu daima. Jamani, haleluya. Ayubu hata baada ya kuondolewa ama kuondokewa na vitu vyote alivyokuwa navyo na kuteseka kwa majipu hatari, Ayubu bado alikiri kwamba anampenda Mungu. Na mimi napenda maneno yaliyoandikwa katika maandiko. Pamoja na yote hayo, Ayubu hakuwahi kumuwazia Mungu kwa upumbavu. Piga makofi Ayubu kwanza. Pamoja na yote, Ayubu bado alikiri ya kwamba anampenda Mungu. Ayubu anatufundisha hakuwa anampenda Mungu kwa sababu ya vitu ambavyo Mungu amemtendea. La hasha. Ayubu anatufundisha alimpenda Mungu kwa vile alivyo. Na hiyo ndio ilimchanganya shetani. Shetani alikuwa anaamini kwa sababu Ayubu ni tajiri, anampenda Mungu kwa sababu ya utajiri. La hasha. Hata utajiri ulipoondolewa na shetani baada ya kupewa ruhusa, bado Ayubu alimpenda Mungu. Napenda hiyo standard. Wewe na mimi tunajifunza, tunawajibika kumpenda Mungu vile alivyo. Ametubariki sawa, hajatubariki ni sawa sawa. Ametuponya sawa, hajatuponya ni sawa sawa. Lakini moyo wetu wa kumpenda Mungu utabaki pale pale. Sijasikia hapo amina. Nasema sijasikia amina iliyochangamka hapo. Mwambie jirani yako, mwambie jirani, usimpende Mungu kwa vitu vyake ama kwa yale anayokutendea. Wewe unatakiwa kumpenda Mungu kama alivyo. Hiki kitabu cha Ayubu kinauliza sababu za kuteseka, hasa kuteseka kwa watu ambao wanampenda Mungu na watu wenyewe ni watu wema. Umesikia sentensi? Kitabu hiki cha Ayubu kinauliza sababu za kuteseka, hasa kuteseka kwa watu ambao wanampenda Mungu na wao wanaompenda Mungu ni watu wema. Kitabu hiki kinauliza, inakuwaje? Marafiki wa Ayubu walisisitiza kwamba alikuwa Ayubu anateseka kwa sababu alikuwa ametenda dhambi, na hayo mateso Ayubu alikuwa anayapitia ilikuwa ni adhabu yake. Marafiki zake hao walikuwa wanaamini hivyo. Kitabu hiki cha Ayubu kinatufundisha kumbe sio kila kuteseka kwa watu wa Mungu ni kwa sababu wamefanya dhambi. La hasha. Sio kila mateso ambayo watu wa Mungu wanayapitia yanatokana na kufanya dhambi. La hasha. Kinatufundisha hilo jambo. Ayubu alikuwa anajitetea kwa kusisitiza kwamba Hajafanya uovu wowote ambao unamstahilisha hiyo adhabu, na ya kwamba yeye Ayubu anamwamini Mungu. Sisi Wakristo kumwamini Mungu haijawahi kuwa option. Mungu anatuambia katika neno lake kumwamini Mungu ni lazima. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sisi kumwamini Mungu ni mfumo wa maisha yetu, na tunamwamini Mungu siku zote. Haya ametutetea, haya hajatutetea, haya ametutendea, haya hajatutendea, haya ametuinua, haya hajatuinua, haya ametufanikisha, haya hajatufanikisha. Sisi hatuna option nyingine isipokuwa kuendelea kumwamini Mungu. Nataka nikuulize, unaamini Mungu wewe? Nauliza wewe, unaamini Mungu wewe? Kuna waamini Mungu hapa leo? Utanijibu nikiuliza. Asipokutendea, sijasikia. Asipokutendea, asipokuinua, asipokuponya, asipokubadilisha, asipokubariki, Unasemaje? Unasemaje wewe? Hiyo ndiyo standard ya neno la Mungu kwa wacha Mungu. Sisi ni waamini Mungu, full stop. Na mtu yeyote asitutabishe sisi. Oh, umesema unamwamini Mungu, mbona imekuwa hivi na hivi? Tukimwamini Mungu inaweza kuwa vyovyote na inabaki tunamwamini Mungu wetu. Jamani, haleluya. Ndipo Mungu alipozungumza na kuonyesha uweza wake mkubwa, na mwisho wa yote Ayubu alikubali kwamba Mungu ni mkuu na wa ajabu kwetu sisi, kwamba hatuwezi kumwelewa. Napenda maneno hayo na nitayarudia. Ndipo Mungu alipozungumza na kuonyesha uweza wake mkubwa. Mwisho wa yote Ayubu alikubali kwamba Mungu ni mkuu na wa ajabu kwetu sisi, kwamba hatuwezi kumwelewa Mungu. Mwanadamu hawezi kumwelewa Mungu. Yeye anaweza kuelewa tu yale ambayo Mungu anataka wewe uelewe kuhusu yeye. Jamani, haleluya. Wazo kuu la kitabu. Wazo kuu la kitabu, kumtumaini Mungu wakati wote katika hali zote. Wazo kuu la kitabu, kumtumaini Mungu wakati wote katika nyakati zote. Tuseme wazo kuu. 1, 2, 3. Wazo kuu, kumtumaini Mungu wakati wote katika hali. Kwa nguvu zaidi twende. Kumtumaini Mungu wakati wote na katika hali.
Hapo sijawasikia, nitabaki hapo hapo. Wazo kuu, kumtumaini Mungu wakati wote na katika hali zote. Sijasikia tena. Tena. Maajabu, mateso na mambo mabaya yanayompata mcha Mungu si lazima yawe matokeo ya dhambi ama mambo mabaya aliyoyatenda mtu. Watu wana mitazamo yao tofauti wakati wa majaribu. Watu wana mitazamo yao mbalimbali ama tofauti wakati wa nini? Majaribu. Jamani, haleluya. Utangulizi wangu, mpaka ni nini? Niko tu polepole kidogo kidogo najaribu kutia darasa ili tuelewane. Mpaka ni nini? Mpaka ni sehemu ambako kitu kinafikia mwisho wake. Ndio naambiwa kutoka hapa hadi pale. Mpaka ni nini? Mpaka ni sehemu ambako kitu kinafikia mwisho wake. Na mara nyingi neno hili hutumika kutaja mwisho wa eneo fulani. Jamani, haleluya. Si ndio? Neno hili mpaka huwa linatumika mara nyingi kutaja mwisho wa jambo fulani ama eneo fulani. Bwana, wewe utaanzia hapa ila utaishia pale. Unapoishia ndio panaitwa nini huo? Ndio panaitwa nini huo jamani? Mpaka. Vizuri sana. Nataka leo kwenye darasa hili mipaka ivukwe. Mipaka ivukwe. Mipaka ivunjwe. Alama ziondolewe. Tutaondoa hiyo alama ya huo mpaka kwenye maisha yako ili wewe uvuke kwa jina la Yesu. Mimi leo nitatumiwa na Mungu, nitakuongoza kuondoa huo mpaka ili uweze kumiliki. Lazima uvuke mpaka uliowekewa. Sentensi hiyo sijui kama umeipata. Nataka watu wa kanisa hili muanze kumiliki. Muanze kufanya nini? Yeah, wiki hii niliwaambia itakuwa wiki nzuri, kutakuwa na miujiza chungu nzima, ndivyo ilivyokuwa. Yule bwana nani yule mtumishi wa Bwana, Bwana Maganga, punga hivi. Bwana Maganga naye wiki hii imekutana naye. Wiki hii Bwana Maganga amepata baraka ya pikipiki mpya Boxer 0 kilomita yule pale. Wiki hii Jumanne tuliiweka wakfu. Hayo makofi hayatoshi. Hili darasa hili nataka wewe uvuke nini? Leo hapa patakuwa pazito hapa. Hebu Kutoka 34:24 kwanza. Tusome Kutoka 34:24.
Zangu chache hapa. Kutoka 34 mstari wa 24, kuna maneno nataka niyatumie pale ili kazi ianze kwenda vizuri, na ninataka kabisa nimalizane kabisa unielewe. Maana utaniuliza, sasa mchungaji, tunawezaje kupanua mipaka? Mchungaji, tunawezaje kuvuka mipaka? Nitakuonyesha. Amen. Na mimi nataka nikuonyeshe kabisa kabisa, tumalizane ili nitakapoanza kutembea wewe unajua tunaenda wapi. Jamani, haleluya. Kutoka 34:24 mstari, neno la Mungu linasema, kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako, na kufanya nini? Na kufanya nini? Na kufanya nini? Na kufanya nini? Leo tutapanua mipaka yako. Mahali popote mstari umechorwa wa mpaka, leo niko pale kufuta huo mstari. Leo niko pale kufuta huo mstari. Leo niko pale kufuta huo mstari. Sasa utaniuliza, mchungaji, sasa tutapanua mpaka namna gani? Swali zuri. Hilo ni swali zuri sana. Kabla mambo yangu hayajaniendea vibaya, twende tusome andiko nijibu kabisa na hilo swali. Hesabu 32 mstari wa 32. 32, 32, bonge la mstari. Huo mstari unatoa majawabu, tutafanyaje kupanua nini mpaka. Hey Jesus. Mmefika jamani, mmefika ndugu zangu? Sema amina kubwa. 32, 32. Sasa sikiliza maneno hayo. Mmefika kwanza? Sikia maneno hayo katika mstari wa 32. Unasema, mchungaji, tunawezaje kuvuka mipaka? Tunaweza. Mchungaji, tunawezaje kufuta mipaka? Tunaweza. Mchungaji, tutawezaje? Cheki andiko. Inasemaje? Someni kama ilivyoandikwa. Breki tena. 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 Sijasikia tena. Wanasema tutawezaje kuvuka mpaka? Nipe jawabu. Tutavuka. Tutawezaje? Kwanza uhakika tutavuka. Sasa sio unapata flavor ya mjinga. Yaani kabla ya kuendelea mbele wanarudia sentence. Unawezaje kuvuka? Tutavuka. Yaani huo uhakika upo. Alafu tutavukaje ndio wanakupa ufafanuzi. Tutafanyaje? Na tutavuka huku tumevaa silaha zetu. Si kama umeelewa maneno hayo. Huo mpaka waliokuchorea tutauvuka huku tumebeba silaha zetu. Tutauvuka kwa neno la Mungu aliye hai. Tutauvuka kwa ushuhuda wa mwana kondoo. Si kama unanielewa. Yaani tutavuka huku tumevaa silaha. Neno la Mungu li hai. Mungu amesema kwenye neno lake tutavuka. Imekaa hiyo shule? Rudia, tutavuka. Hiyo ya unyonge hiyo. Hiyo ya unyonge hiyo. Hiyo ya watu waoga hiyo. Tutavuka tukiwa na hali gani? Tutavuka tukiwa tumelibeba neno la Mungu. Tutavuka tukiwa tumebeba ushuhuda wa mwana kondoo. Tutavuka tukiwa tumebeba mamlaka ya Roho Mtakatifu. Tutavuka tukiwa na upako wa Roho Mtakatifu. Alafu tunavuka huo mpaka wao. Wanasema huwezi kujenga, baada ya ibada hii utajenga. Wanasema huwezi kufaulu, baada ya ibada hii utafaulu. Wanasema huwezi kupenya, baada ya ibada hii utapenya. Wanasema huwezi kubadilisha, baada ya ibada hii utabadilisha. Wanasema huwezi kuinuka, baada ya ibada hii utainuka juu yao. Sika watu wananielewa. Makofi na vigelegele na shangwe katika jina la Yesu Kristo. Jamani, haleluya.
Aliweka kwenye neno lake. Hizo tunashika, hizo tunafanya, hizo tunasema, tunavuka nazo. Mungu akisema unavuka, maana yake unavuka. Mungu akisema unavuka, maana yake unavuka. Namuona mwanamke mmoja leo anaivuka hiyo hali na haitarudi tena. Namuona mwanaume mmoja leo anavuka hiyo hali na haitarudi tena. Na kuhakikishia haitarudi tena. Sentensi yangu nilianza nayo, ili uweze kumiliki ni lazima uvuke mipaka iliyowekwa. Mnaikumbuka ile sentensi inayofuata? Lazima ubaini umewekewa mipaka ya aina gani ili uweze kutoka hapo ulipo. Na mimi nitawafundisha namna ya kubaini. Lazima ubaini umewekewa mipaka ya aina gani ili uweze kutoka hapo ulipo. Lazima unajua ni aina gani ya mipaka imewekwa. Lazima unajua ni aina gani ya mipaka ambayo unatakiwa kuivuka mwaka huu. Tuko pamoja mpaka hapo ndugu zangu? Ibada hii leo inakwenda kubadili historia yangu na historia yako. Kila kitu kinaenda kubadilika katika maisha yako, kwa sababu huu ni wakati wa kupokea nguvu ya kukuwezesha kuvuka mipaka ili uendelee mbele, ili uendelee kutamalaki, ili uende ukamiliki. Si kama unanielewa? Ili uweze kumiliki miliki yako, kama kuna mipaka imezuiwa, leo nimetumwa nije niiondoe, na hautabaki vile ulivyoingia leo. Siku ya leo Mungu akakupe wewe unayenisikiliza kuvuka mipaka iliyowekwa mbele yako. Mungu akakupe hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa dakika chache nataka niangalie mipaka mitatu ambayo watu wanaweza kuwa wamewekewa. Mipaka mitatu. Au mipaka kwenye maeneo matatu ya maisha ambayo watu wanaweza kuwa wamewekewa. Mpaka wa kwanza, niko na dakika chache hapa. Mpaka wa kwanza ambao nataka nianze nao unaitwa, ama mipaka ya kwanza inaitwa mipaka ya kifikra. Mipaka ya kifikra. Aina ya kwanza ya mipaka iko wapi? Hapa. Wanaweza maadui zako wakawa hawajakucholea mpaka mbele yako, ila wamekucholea wapi? Kwa hiyo huo mpaka tunaanza nao, tunataka uondoke. Mungu akitaka kukumilikisha ama kukuvusha, jambo la kwanza analolifanya ni kubadilisha namna ya kufikiri kwako. Ndio maana aliwaambia Waisraeli, hamuwezi kwenda Kanaani na akili ya Kimisri.
Kuoperate mahali pana uhuru na akili ya utumwa. Na ndio maana Mungu aliamua kukaa nao muda wa kutosha njiani ili kuondoa fikra za Kimisri kwenye ufahamu wao, fikra za utumwa, fikra za uonezi, fikra za ukandamizwaji ziondolewe kabla hawajaingia Kanaani. Unaweza kuwa umecholewa mpaka katika fikra, namna unayofikiri sio sawa sawa. Tatizo lako haliko kwenye mwili, tatizo lako haliko kwenye mazingira uliopo, tatizo lako haliko kwenye fursa ulizopo, tatizo lako liko kwenye namna unavyofikiria. Umechorwa mstari kwenye mind. Mungu anashughulika na namna ya kufikiri kwako ili unavyochukulia mambo na kutafakari kwako kubadilishwe ili uweze kumilikishwa. Umeelewa eh? Watu wengi wameshindwa kuvuka mipaka, wameshindwa kumiliki wanachopaswa kumiliki kwa sababu ya namna yao ya kufikiria. Na huu ni mpaka ambao shetani anaupenda sana na anautumia sana ili kuwafanya watu wengi washindwe kuwaza sawa sawa na neno la Mungu. Huo ni mpaka wa kwanza shetani anautumia. Unaweza ukawa kanisani una mawazo mabaya, na mawazo yenyewe mabaya ni mawazo ya kutokufanikiwa, ni mawazo ya kutokupendwa, ni mawazo ya kutokubadilisha chochote, ni mawazo ya kutokupenya, ila uko kanisani, ila ikifika ishu ya kujiwazia wewe, unajiwazia vibaya, na wewe huwezi ukajiwazia vibaya, wengine ukawawazia vizuri. Kwa hiyo kutokana na mawazo yako unajiwazia vibaya, yanaenda hadi kwa watu wengine, unawawazia vibaya. Unajiwazia, mtu kama mimi siwezi kumiliki kitu cha thamani. Mtu kama mimi hakuna mtu yeyote ananipenda na kujali uwepo wangu. Mtu kama mimi sina mtetezi. Mtu kama mimi hakuna mtu yeyote atasimama nyuma yangu. Mawazo kama hayo sio mawazo ya Kikristo. Katika Yeremia 29 mstari wa 11 maandiko yanasema, nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala sio ya mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Kama Mungu ananiwazia vizuri, mimi sina haki ya kujiwazia vibaya. Si kama unanielewa? Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tunaanza kutegua mtego wa kwanza ama mpaka wa kwanza ni fikra. Kama watu hawa wote hawajaweza kufanya hiki, mimi nitawezaje? Ngoja nikwambie, unaweza wewe ukaweza, kwa sababu wewe sio wao. Si kama unanielewa? Nawezaje kubadili hali hii? Unaweza ukiamua. Hakuna kitu ambacho hakiwezi kubadilishwa. Umeona mentality kama hiyo? Unajua mkisoma maandiko mtakutana na Joshua mwana wa Caleb.
Wale wapelelezi walipotoka kupeleleza katika Hesabu 14, walipotoka kupeleleza wale wapelelezi wamerudi kuleta ripoti, watu wanalia. Joshua mwana wa Kalebu akasimama akawaambia, ndugu zangu, nyamazeni. Akalituliza kundi akasema nyamazeni. Wale mabwana wakasema hatunyamazi, huyu Mungu ametutoa Misri aje kutuua huku. Wakasema ni ripoti ya nani mnaiamini? Maana wale mabwana wako 10 wakaleta ripoti mbaya, sio ya uongo, mbaya. Ilikuwa ya kweli ila mbaya, sio ya uongo. Soma Biblia vizuri. Wale watu 10 walileta ripoti mbaya ila ya kweli. Walisema wale watu kule tulikoenda kupeleleza nchi sio wa mchezo. Tuliwaona Waanaki kule. Waanaki ilikuwa ni pande la majitu. Alafu wanasema wale mabwana wameacha kula mchicha wala matembele. Siku hizi wale mabwana hawali ng'ombe wala nguruwe, wale wanakula watu. Ilikuwa ni ripoti mbaya. Haikuwa ya uongo, ilikuwa mbaya ila ya kweli. Kwa nini ilikuwa mbaya? Ripoti yoyote ambayo haina matumaini ndani yake, hiyo sio ripoti ya Mkristo. Najua hujanisikia. Ripoti yoyote unayoletewa ambayo ndani yake haina matumaini, hiyo sio ripoti yako. Karibu akasema, ndugu zangu, hata mimi nilienda na mimi niliona. Lakini Kalebu akasema, mimi kuna mambo nimeyaona. Unajua wale mabwana wa mwanzo wale wanasema kule watu wanakula watu. Alafu wanasema na sisi tukajiona nafsi zetu kama mapanzi. Alafu wanamalizia wanasema ndivyo na wao walivyotuona sisi. Yaani inaanza, unataka watu wakuonaje wewe? Watu watakuona vile wewe unavyojiona. Kama wewe unajiona ni mnyonge kwenye mind, watu watakutriti na kukuona namna hiyo hiyo. Kama wewe unajiona ni mtu wa kukataliwa, watu watakutreat the same. Yaani vile vile hawataongeza wala hawatapunguza. Ila kama wewe unajiona uko huru, watu watakutreat kama mtu huru. Kama unajiona wewe ni mtu uliyebarikiwa, watu watakutreat kama mtu uliyebarikiwa. Yaani watu huwa wanakupa vile unavyojiona. Kama unajiona wewe kama panzi, wenzako watakuona kama panzi kama kawaida. Unajionaje? Yaani anaweza kuwa mtu ana miguu miwili kama Yesu Kristo, alafu anakuwa mpaka dunia nzima inamtaja yeye. Kuna mashule ya Kikristo, kuna vyuo vikuu vya Kikristo, kuna vitabu vya Kikristo, kuna maprofesa wanafundisha Ukristo. Ama hujui, kuna mtu alikuwa, akakua, akakua, akakua mpaka akawa kila mahali. Alafu kila mtu anayejiunga na huyo na yeye anabadilishwa. Piga kelele, sema fire. Hebu sema fire. Nataka tukue kutoka mtu mpaka taasisi. Nakwambia kwa jina la Bwana utakuwa kutoka mtu mpaka taasisi. Kama yeye unaiamini sema amina. Kama yeye unaamini sema amina. Yaani unajua, unasoma Biblia yako vizuri, watoto wa Yakobo waliingia Misri, walikuwa watu wangapi? Mnakumbuka? Na 72, nafsi 72, eh? Umeelewa? Sijui niko hapo kwanza nataka nitengeneze mind ya mtu. Kuna mtu alienda anafuata chakula. Umepata bwana, akaenda zake Misri, watu 72, eh? Familia hii, yale mabwana kutokana na vile walikuwa wanayatendea, yale mabwana yakaamua kukua. Waliingia familia hii kutokana na matendo na hizo vurugu hazikuwazofisha, jamaa wakakua. Jamaa wakakua. Jamaa wakakua. Ilipofika siku ya kutoka, haukutoka ukoo. Amsomaki vizuri. Lilitoka taifa. Yaani taifa lilitoka kutokana na familia hiyo moja. Sijui kama unaelewa hicho kitu. Hapo kuna taifa kwa jina la Yesu Kristo. Tena taifa la watu waliofanikiwa, taifa la watu waliosoma, taifa la watu wenye connection, taifa la watu wenye fursa, taifa la watu katika jina la Yesu. Likatoka taifa, iliingia familia.
Tunasoma namna hiyo, si ndio ndugu zangu? Mind yako ikiwa free, unaweza kukua kadri unavyotaka. Na mimi nataka niuondoe huo mstari kwenye mind yako. Oh, mimi nimetoka kwetu. Oh, mazingira ya kwetu. Nani anayajua ya kwetu? Mimi ndo najua kwetu. Ndio, unajua kwenu, lakini unaweza kubadili hiyo hali. Una huo uwezo wa kubadili hiyo hali. Ndio maana hata umejua unatoka familia duni. Maana kama umejua hiyo, maana yake unaweza kujua ya pili, unaweza kuchukua hatua kubadili hali hiyo. Si kama unanielewa? Fikra. Sisi watu wa hali ya chini, we na nani? Nani namuunganisha na wewe? Biblia yangu inaniambia Mungu hututoa mavumbini. Umeelewa? Mungu hututoa jalalani. Si kama unaelewa. Mahali ambapo watu hawatutaki, watu hawawezi kutusikiliza, watu hawatujali, Mungu ndo anakuja pale. Unamuuliza Mungu unatafuta nini jalalani? Anasema natafuta mtu ambaye watu wamemkataa. Mungu akanichagua mimi na wewe. Alafu wakamuuliza utamfanya nini? Akasema tulia nikuonyeshe. Mungu akatutengeneza, akatusafisha, tukawa vile yeye anataka. Alafu akatuhamisha, akatupeleka kule watu wanakaaga wenyewe, akatuweka katikati. Alafu akaondoka. Watu wanauliza hapa umefikaje? Nimeletwa na Mungu. Hapa nimefanyaje? Mungu amenifanyia. Si kama unanielewa. Yaani unajua kuna watu bado kidogo hawajanielewa kwa jina la Bwana. Mungu awasaidie. Kwa hiyo kuna uwezo wa Mungu unahusika kuyabadili maisha ya mtu na hali ya mtu. Na hicho ndicho tutakachofanya dakika chache zijazo. Haitakuwa akili zetu, tutavaa silaha kamili. Tutafanya connected na Mungu. Alafu Mungu ataingilia hapo katikati. Uta change. Anatuketisha pamoja na wakuu. Wale ambao wamepita njia zinazoeleweka, tutakutana nao juu kwa juu. Wanauliza, bwana wewe una PhD? Unasema achana na mambo ya shule. Cha muhimu tuko wote hapa tufanye lililotuleta. Si kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Ama kuna mtu anadaka hiyo na anapokea hiyo kwa jina la Yesu. Hiyo maana yake ni kwamba ukimwamini Mungu unaweza kupata vitu hata kama hauna connection. Unaweza kuingia mahali hata kama hauna connection na ukawa umefiti kwenye eneo lao. Wao ni wasomi na wewe uko katikati yao. Hebu sema fire! Hebu sema fire! Hebu sema fire! Huo mpaka wa fikra lazima uondoke. Mungu ajali hali yako wala uwezo wako. Mungu anajali uwezo wake na mamlaka yake na hali yake, alafu anakukaribisha wewe, alafu anakuunganisha wewe, alafu anasimama na wewe. Harabosakaba. Imekukaa hiyo? Hebu sema inawezekana. Sijasikia. Kwenye fikra zako unatakiwa uamini hiyo siku zote. Inawezekana kupenya. Inawezekana kupata kazi. Inawezekana kumiliki pesa. Inawezekana kununua. Inawezekana kuuza. Inawezekana kuinuliwa. Inawezekana kufuga. Inawezekana kulima. Inawezekana kuwa na wafanyakazi. Inawezekana kujulikana. Inawezekana kupishwa. Karabosakaba. Nataka niondoe huo mstari kwenye fikra zako. Wewe ni mkubwa kuliko unavyojiona. Wewe umebarikiwa kuliko watu wanavyokuona. Wewe una historia ya maana kuliko unayoijua wewe. Historia yako iko na Mungu kama vile hatima yako iko na Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe. Anaweza kufanya jambo kama unaamini. Karibu sakaba. Hautakuwa chini milele. Hautashindwa milele. Nataka nikwambie hautashindwa milele. Nataka nikwambie haujachelewa. Wewe haujachelewa. Fikra zinang'oka. Mistari kwenye fikra zinang'oka. Hiyo mipaka Mimi siwezi hiki, mimi siwezi hiki. Kwa sababu sina huyu, kwa sababu anijui. Sihitaji mimi.
Ulize jirani yako, unataka refa? Here. Somo langu niliwahubiria mwaka gani sijui, I must get there. Si kama mnalikumbuka. Yaani lazima nifike pale. Kwa nini? Ni mentality. Mimi ni uzao wa kikuhani, uzao wa kifalme. Si kama mnaelewa maneno kama haya. Si kama mnaelewa vitu kama hivyo jamani. Watu wa miliki yake Mungu. Yaani napenda maneno hayo. Sisi ni watu wa miliki yake Mungu. Kwa hiyo tuna share kingdom. Sijui kama unanielewa. Yesu akimuita Mungu Baba, na mimi Machimbo namuita Mungu Baba vile vile. Na inaita vile vile. Si kama unanielewa. Jamani haleluya, jamani haleluya. Na kuongelea wewe na hali yako ulionayo, huo mpaka utang'oka. Huo mpaka utang'oka leo. Huo mpaka utang'oka leo. Kuna watu wanataka kuniharibia. Toa huo mstari wa kukuharibia, hajazaliwa. Pepo hawezi kuharibu, wala mtu hawezi kuharibu, wala mchawi hawezi kukuharibia. Wewe sio saizi yao, hawawezi kukuharibia kwa jina la Yesu. Tuko pamoja hapo? Nadili kwanza na hii ngoma. Maana mtu awazavyo nafsini mwake ndivyo unawaza nini? Hapo ulipo ni matokeo ya mawazo yako. Hivyo ulivyo wewe, mawazo yako ndio yamekufikisha hapo. Unaweza kuamua, ukaamua kuwaza tofauti. Alright? Haijawa mwisho mpaka Mungu kasema mwisho. Haijaisha mpaka Mungu katoka kasema imeisha. Si kama unanielewa. Hapa sijaharibikiwa mpaka Mungu aseme nimeharibikiwa. Kama hajasema sijaharibikiwa. Sijashinda mpaka Mungu aseme nimeshinda. Kama hajasema sijashindwa. Hawajaniweza mpaka Mungu aseme ameniweza. Na kama hajasema hawajaniweza, ninainuka kwa jina la Yesu Kristo. Nywele za Samsoni zinaota tena, na safari hii anaua wengi kuliko karibu. Safari hii Samsoni anaua wengi kuliko mwanzo. Safari hii tuna ugomvi unaeleweka zaidi kuliko mwanzo. Ugomvi wa mwanzo wa Samsoni ulikuwa wa wanawake. Baada ya matatizo ukawa ugomvi wa macho yake. Si kama unanielewa? Akasema Mungu, kwa ajili ya macho yangu haya mawili. Kwa hiyo nataka nikwambie, aliua watu wengi kwa ajili ya macho yake kuliko alivyoua watu wengi kwa ajili ya wanawake. Safari hii tutaua watu wengi kwa ajili ya macho yetu kwa jina la Yesu. Kwa ajili ya hatima ya watoto wetu watu watapotea. Hatima ya biashara yangu watu watapotea. Hatima ya maisha yangu itapoteza wengi kwa jina la Yesu. Hakuna atakayefunga hiyo biashara. Hakuna atakayeharibu huo mpango. Hakuna atakayerudisha nyuma kwa jina la Yesu. Safari hii kwa macho yangu. Imekuwa hiyo. Akamwambia mtu, bwana nisaidie nifike kwenye zile nguzo zinazoshika jengo zima. Jamaa mmoja akamwambia, njoo nikuonyeshe. Nguzo za jengo bwana ni hizi. Sijui kama mnanielewa. Yaani safari hii kuna watu tutawaletea matatizo. Kuna watu wametuchorea mipaka, hawataki kutuona na kitu kizuri mikononi mwetu wala maishani mwetu. Kila tunapotaka kupata kitu kizuri wanajitokeza na wanatuletea usumbufu mwingi mpaka tunakiachilia. Safari hii hatuachii. Safari hii hatuachii. Jamani, haleluya. Hatutawaachia maisha yako adui zako. Hatutawaachia wateja wako adui zako. Hatutawaachia watoto wako adui zako. Hatuachi kitu safari hii. Jamani, haleluya. Umepona fikra eh? Umepata uhai? Kuna wakuharibikiwa hapa. Huwezi kusali kanisa langu ili ukaharibikiwa. Unaenda wapi? Sisi hatujui hayo. Sisi hatujui hayo. Sisi tunajua maandiko yanasema Yesu Kristo anatupandisha utukufu hadi utukufu hadi.
Mimi ndo najua hiyo. Tunaenda ngazi kwa ngazi. Nilikuwa na baskeli, nitakuwa na gari. Umeelewa? Kama hili kanisa mnaliona hili, lilianza halina kitu chochote. Linakoenda kila kabila watakuwa waumini wa hii kanisa. Kila kabila, kila aina ya mtu atakuwa mshirika wa hii kanisa. Leo imeshafika East Africa nzima. Leo iko nchi 8 za Ulaya hii kanisa hii. Hii unaiona hii 8. Umeelewa sijui? Viewers sasa hivi ni milioni 5. Milioni 5. Nini hiyo? Kutoka kijijini tunaenda huko huko. Watu wangapi wametuangalia maana yake? Wa kila aina. Umeelewa? Wewe utakuwa, maisha yako yatakuwa na yatakuwa ya baraka na furaha, yatakuwa ya baraka na amani. Afya yako itaimarika kila itwapo leo. Hakuna atakayeshindana na wewe atakuweza. Hakuna mpinzani anayekuzuia tena. Huo mpaka unaondoka. Sema mara mbili kwa nguvu, inawezekana. Moja hiyo, mbili, tatu. Naondoa mpaka kwenye fikra zangu. Hakuna mnyonge hapa, hakuna maskini hapa, hakuna mgonjwa hapa. Kwa jina la Yesu Kristo, huo mpaka wa fikra kuanzia leo unang'oka kwa jina la Yesu. Sema weng'oke, weng'oke. Kwa nini tumepiga hiyo? Tunataka uwe na uhuru wa fikra ili uwe na nafasi ya kumiliki. Jamani, haleluya. Kwa hiyo unawaza sawa sawa na neno la nani? Nauliza tena, kuna maskini hapa? Yuko maskini hapa? Ukiwa huna pesa leo haimaanishi we ni maskini. Leo sina, kesho nitakuwa nayo. Kwani kuna taabu gani? Mmenipata eh? Ya, nasikia raha. Najitutumua hapa, nataka kufanya mambo, naweza nikapotea njia. Lazima tuhakikishe tunaishinda mipaka ya kifikra kama tunataka kumiliki na kutawala. Lazima tuhakikishe tunaishinda mipaka ya kifikra kama tunataka kumiliki na kutawala. Na kwa sababu hiyo, mipaka yako ya kifikra naitangazia mwisho leo. Mipaka yako ya kifikra naitangazia mwisho leo. Sema maombi haya. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, lolote kwenye fahamu zangu linalonizuia nisiwaze sawa sawa, kuanzia leo ninaliondosha, na hiyo ngome ya mawazo machafu leo ninaiangusha kwa jina la Yesu Kristo. Na kuanzia leo aina yoyote ya mavamizi kwenye fikra zangu ili niwaze nisiyoyataka, leo uvamizi unang'oka kwa Jina la Yesu unaondolewa huo uvamizi huo kwenye fikra zangu kuanzia leo. Weng'oke, weng'oke. Eneo la pili la mipaka nataka niliongelee kwa haraka ni mipaka ya kiuchumi. Mipaka ya kiuchumi. Mipaka hii ya kiuchumi haimruhusu mtu aweke akiba, haimruhusu mtu aanzishe kitu kitakachomsaidia kuongeza kipato, haimruhusu mtu kuendelea kufanya anachokifanya ili apate kipato. Ndio unaona mtu anaingia katika kazi, alafu kazi hiyo anaingia tu ana wiki, anaambiwa bosi amepata matatizo, hatuwezi kuendelea na ujenzi mpaka atakapokaa vizuri. Lakini wenzake wamejenga kweli kweli, ila alipoingia yeye bosi kapata matatizo, haendelei tena, anasimamisha ujenzi. Na huyu aliyekuwa anasaidia kujenga na yeye sasa hana nini? Kipato. Kuna mipaka hiyo. Kila unapojaribu kuweka pesa haiwekeki. Lakini ukipata pesa ambayo unaweza kufanya kitu, yani haufanyi kitu. Si kama unaelewa hizo sentence? Kwamba hii hela naweza nikafanya kitu, yani mpaka inavyoisha hata wewe hujui imeishaje. Yani hujui kabisa. Mtu anaona watu sasa, huyu hana akili, alipata hela huyu, angeweza kufanya kitu hiki na hiki. Kuna mipaka ya kiuchumi. Unachorwa mpaka, huwezi kupata hela ya maana. Yeah. Ama ukipata pesa yoyote huwezi kuifanyia kitu cha maana, unapigwa mstari. Si kama mnanielewa? Pesa kweli unapata, lakini unafanya nini na hiyo pesa? Hata wewe mwenyewe unashangaa. Yaani zimeishaje? Hata wewe hujui. Hiyo ni mipaka hiyo. Kwamba acha apate pesa lakini isimbadilishe, asifurahie. Kupata unapata, una furaha, wala pigwa mstari. Afanye kazi, saa ya kulipwa wanakulipa nusu nusu. Saa ingine unafanya kazi kwa moyo, unafanya na mahesabu yako, bosi leo akinilipa leo nitaenda nipitie tikiti maji, nipite kidogo, ninunue ndizi kidogo, alafu nipate maziwa kidogo ya mtoto. Alafu bosi jioni anasema jamani, leo mtaniwia radhi, leo sina kitu kabisa. Tumuombe Mungu kesho. Hilo tikiti maji hilo utanunua tena? Hamna. Kuna watu kila akiifanyia kazi pesa, akianza kuifanyia mipango, pesa inapata tatizo, haiji. Haiji. Na siku ikija hana mpango wote. Kama maigizo. Ndio maana leo mimi nimekuja nataka nifute huo mpaka. Unaweza ukapata hela kidogo, na kama hauna mpaka wa uchumi ukatumia hela kidogo na ukafanya mambo makubwa ya kushangaza. Nakwambia kitu cha kweli.
Mtu ambaye anafanya kazi sijui wapi analipwa mabilioni mangapi, wewe ambaye unapata hela kidogo kidogo unaweza kufanya wonders kuliko anayelipwa mahela mengi. Cha msingi mpaka wa uchumi uondolewe. Tumeelewana watu wa Mungu? Mnaelewa nachoongea ndugu zangu? Watu wana hali hizo. Kuna wengine ili kupata pesa anaitesekea we, alafu akija kumpa hela yenyewe, mimi nasemaga kila siku, unafanya kazi we, kazi ya tembo, wakija kukulipa hela wanakulipa sungula. Wako watu wa namna hiyo. Huo mpaka leo unaondoka. Nasema huo mpaka leo unaondoka. Nataka nyinyi watu wa kanisani, ukipata hata hela kidogo, ni hela yako, una uhuru nayo, unaweza kuifanyia unachotaka na kinafanyika unachotaka na kinakamilika unachotaka kufanya na hiyo hela kwa jina la Yesu. Mambo ya kuishia njiani, vitu vinaishia njiani, mambo yanakwamia njiani, hilo sio fungu lako. Nasema hilo sio fungu lako. Nasema hilo sio fungu lako. Vitu unavyovitegemea vikupe uchumi vinaharibika, vinakukatisha tamaa, hilo sio fungu lako. Nasema nakutoa kwenye hilo fungu, nakutoa kwenye hilo fungu.